Hivi niulize swali, mwenye jukumu la kutambua kusudi ambalo liko ndani ya mtu ni nani? Je, ni wazazi? Ni walimu? Ni jamii? Au ni mtu mwenyewe mhusika? Sababu ya kuuliza hivi, kuangalia mkanganyiko wa watu jinsi wanavyohangaika katika ulimwengu huu. Kujitambua ni kitu ambacho kimekuwa ni kama ni mtihani katika ulimwengu wa sasa tunaoishi. Kwa maana kwamba mtu hadi anakuwa mtu mzima hajui kwa nini yuko duniani. Anafanya tu ili mradi itakachokuja mbele, ili mradi tu atimize kile ambacho anaona yeye kwake ni sahihi. Je, mwenye jukumu la kutambua kusudi la mtu lililo ndani yake ni nani? Je, ni wazazi? Ni walimu? Ni jamii? Au ni mtu mwenyewe? Maana kama ni mzazi, mzazi mwenyewe hajui yeye kwa nini yuko duniani. Je, anaweza akamtambua mtoto wake kipi ambacho amekibeba katika maisha yake? Kama ni mwalimu, mwalimu mwenyewe amesomea, ni professional yake, sio talent yake muda mwingine. Je, ataweza kutambua huyu mtoto ana nini ndani yake na akawashauri labda ni wazazi au akamshauri yeye binafsi kwamba ajikite kwenye sehemu fulani? Je, ni jamii? Jamii ambayo tunaishi kwa sasa hivi pia haipo kwa ajili ya kumwangalia mtu, bali inaangalia matokeo ya yule mtu, ndio inajaji kulingana na matokeo yake. Je, ni mtu mwenyewe? Je, kama ni mtu mwenyewe unasoma hadi unamaliza kila aina ya level ya madarasa, mwisho wa siku unaingia mtaani ndio unaanza kujitafuta kwa nini niko duniani. Je, ni nani wa kumlaumu kati ya haya yote au kati ya hao wote katika maisha, au hayupo wa kumlaumu? Je, ni nani ataweza kutegua huu mtego wa kugundua kitu ambacho mtu amekibeba ndani yake na akaweza akamsaidia katika maisha yake? Ni mtihani ambao nishoti binadamu tunao katika ulimwengu huu, kutambua kwa nini tunaishi. Kutambua kwa nini unaishi imekuwa ni kama mtihani katika ulimwengu huu. Tunaishi tu kana kwamba tumezaliwa bahati mbaya katika ulimwengu huu, tunaenda tu na miongozo yoyote ili mradi tu, yani kana kwamba tunabahatisha vile ili maisha yawe vile tunavyotaka. Mungu atusaidie sana katika kutambua wito wetu wa sisi kuwepo katika ulimwengu huu. Pengine kila mtu ana kusudi la yeye kuumbwa kwake, lakini je, ni nani ataweza kumwezesha kuweza kutambua kila ambacho amekibeba ndani yake? Basi tafakari wote kwa pamoja.